Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa katika Bwana Yesu Kristo, ninawasalimu wachungaji, waombaji, waimbaji, watumishi wote kwa ujumla na Wakristo wote kwa ujumla. Nimekuwa mbele zenu ili kuwaambia maneno ambayo yamejaa, yamefurika moyo wangu. Nilikuwa nikijiuliza mengi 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 kuhusu kazi ya Bwana. Kwa nini kazi ya Bwana inazorota? Kwa nini kazi ya Bwana inafubaa? Kwa nini kazi ya Bwana imetukanwa, imeonewa na kudharauliwa? Nilikuwa nikijiuliza mengi mengi mengi. Nikamulilia Bwana, kwa nini? Kwa nini mambo haya? Nikasoma maandiko nikaelewa ya kuwa ndio, kwa siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, zitakuwa siku ngumu. Na neno la Bwana likasema atakaporudi mwana wa Adamu, je, atakutana imani duniani? Najua ni siku za mwisho. Lakini uchungu ninao moyoni mwangu, uchungu ni kwamba ni ya kuwa kati ya mambo yanayopitikana ndani ya Wakristo, ndani ya kanisa, sisi Wakristo, sisi watoto wa Mungu, tuna sehemu kubwa ambayo imetuma kazi ya Bwana imeharibika. Tumeharibu kazi ya baba yetu. Tumetukanisha kazi ya baba yetu. Matendo yetu yamelitukanisha jina la Bwana wa majeshi. Bwana akanikumbusha wakati uliopita alinibeba kuishi ndani ya kanisa muda wa karibuni miaka mitatu. Karibuni miaka mitatu iko nanifundisha na kunionesha mambo yanayopitikana ndani ya makanisa. Nilikuwa nikiona machozi yakidondoka kwenye macho ya mkombozi. Machozi yalikuwa yakidondoka kwenye macho ya Mwokozi wetu, kuona jinsi watoto wake, jinsi hali ya kanisa imekuwa, jinsi wachungaji wameishi, jinsi Wakristo wamekuwa ndani ya kanisa. Machozi yalikuwa yakimdondoka. Na sasa siku zilizopita katika mwezi wa 12, Bwana wa majeshi amenifunulia ya kuwa utukufu wake uliondoka kanisani, aliutoa mwenyewe kanisani. Sababu hawezi akachangia mambo ya giza na mambo ya nuru, haiwezekani. Mungu wetu atuhurumie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Neno la Bwana katika kitabu cha Hosea, Hosea sura yake ya 5, tukisoma hiyo mstari wa 15. Neno la Bwana linatuambia hivi: nitakwenda na kurudi kwangu hata watakapokiri dhambi yao na kutafuta uso wangu, katika mateso yao watanitafuta sana. Mungu wetu atusaidie sana. Tulipoona kazi ya Bwana imezorota, pamoja na wenzetu waombaji tulikuwa tukiomba pamoja, tukasema tutafute uso wa Bwana, tumuulize Mungu ni nini. Tumuulize Mungu ni nini. Tukachunguza, tukaona gisi wachungaji wanachukiana na wengine chuki, wengine kugombania cheo, wengine wivu, waimbaji wengine wivu kati yao, dhambi za kila aina, uzinifu, uongo, waombaji vile vile, mauaji ndani ya kanisa. Oh, Mungu wetu aturumie sana. Mungu wetu aturumie sana. Wakristo wao kwa wao kuchukiana, makanisa kubaguana, kutengana, mambo yanaharibika. Na tukaona ile yote ikafungua mlango kwa nguvu za giza kuchezea ndani ya makanisa, kuchezea ndani ya kanisa, kuchezea, kudharau kazi ya Bwana. Manabii wa uongo wanatipuka, wanakuwa huku na huku, sababu kazi ya Bwana imeharibika. Wakristo wenzangu, Bwana machozi yanamdondoka. Akafika kipindi ya kutoa utukufu wake ndani ya hekalu, sababu hawezi akachangia na mambo hayo. Tafadhali, napenda kuambia wachungaji, Wakristo, waombaji, watumishi wa Bwana, Tafadhali mwaka wa 2018 isifike na hatuyamrudilia Mungu, hatuyatubu dhambi zetu. Kila mtu anajijua, kila mtu anajijua. Mungu wetu atusaidie sana. Nitasoma haya maneno katika kitabu cha Hosea, hiyo sura yake ya 6 mstari wa kwanza, tutashuka kidogo mpaka mstari wa 3. Na wasihi tusikie maneno haya. Kujeni turudi kwa Bwana, kwa maana amepasua naye atatuponyesha, amepiga naye atatufungia kitambaa. Nyuma ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatusimamisha, nasi tutaishi mbele yake. Kisha tutajua kama tukiendelea kujua Bwana. Kutokea kwake ni hakika kama asubuhi, naye atakuwa kwetu kama mvua, kama mvua ya nyuma inayotia maji juu ya nchi. Amena. Kujeni tumrudie Bwana. Hii tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka wa 2018 isingelikuwa tarehe ya kufanya tu fete karama, lakini iwe tarehe ya kumwabudu Mungu, sababu ameruhusu tufike katika mwaka huu na angali kwenye kiti cha neema. Angali kwenye kiti cha neema, sababu Bwana wa majeshi hangetuachia mabaki, tungekuwa kama vile Sodoma na Gomora. Sisi tumeharibu kazi ya Bwana, tumelitukanisha kazi ya Bwana, tumelitukanisha jina la Bwana wa majeshi. Wengi hawatubu tena, wengi hawamrudilie tena Mungu sababu ya matendo yetu sisi kwanza wa Kristo. Hatuwavuti tena wengine kwa Mwokozi. Matendo yetu na matendo ya dunia yamefanana. Mabaki machache tu, wale ambao wanamkumbusha Bwana usiku na mchana, wale ambao wanamulilia Bwana, ambao wanasikitika na hali ya kanisa, wanasikitika na hali ya ulimwengu, wale wachache Bwana anasikia maombi yao, na ndio maana tungali. Asingelituachia mabaki, sijui tungelikuwa wapi leo. Tumurudilie Bwana. Bwana akanifunulia akasema ya kuwa utukufu wake umeondoka kanisani, lakini tumuombe Bwana, tumuombe Baba yetu aliyetupenda, aliyetufia, tumuombe neema yake aturudishie tena utukufu kanisani. Haleluya! Ili watu wapate kujitambua, ili watu wapate kutubu, ili watu waache njia zao mbaya. Oh, akanionyesha ile kitabu ya Isaya sura 6 mstari wa kwanza mpaka sura ya 8. Jinsi Isaya alikuwa akimtumikia Mungu, lakini bado alikuwa hajajitambua bado. Lakini alipoona utukufu wa Bwana, haleluya. Tuone Bwana, tuone Bwana, tuone utukufu wa Bwana ili tupate kujitambua. Isaya alipoona utukufu wa Bwana akalalamika, akalia, akasema ole wangu, ole wangu, sababu midomo yangu ni michafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu na macho yangu yamemuona Bwana wa majeshi. Mungu wetu atusaidie sana. Tuone utukufu wa Bwana, macho yetu yafunguliwe. Tumulilie Mungu arudishe utukufu wake kanisani ili tupate kujitambua, sababu wengi hawajitambui, wengi wanaishi katika hali ya dhambi, katika hali ya machukizo na wanaendelea kumtumikia Mungu. Oh, na utukufu wa Bwana umeondoka. Hapo hapo malaika akapitisha kaa la moto kwenye kinywa chake. Isaya akasikia sauti ya Bwana. Tufunguliwe, tujitambue, tutasikia sauti ya Bwana wa majeshi. Bwana alipouliza ni mtume nani, akasema unitume mimi Bwana. Tunamuona Ayubu. Ayubu tukisoma ile kitabu cha Ayubu 42 mstari wake wa 5 mpaka ule wa 6. Ayubu akasema nilikuwa nikisikia habari zako kwa masikio yangu, lakini sasa nimekuona kwa macho. Akaona Bwana wa majeshi, akasema nimejichukia, nimetubu katika majifu na mavumbi. Oh, utukufu wa Bwana urudie hekaluni, wa Kristo wajitambue. Tuko tunaenda mbinguni, tutaendaje mbinguni namna gani na bado hatujitambue na tunaishi katika hali ya giza, tukijipatia masheria ya kuwa tunasimama, kumbe tayari tumekwisha kuwa mbali, kumbe tayari tumekwisha kuwa mbali. Tumezingatia mpini wa shoka kama vile ule mwanafunzi wa Elisha alikuwa na shoka. Shoka yake, chuma ya shoka ikaangukia ndani ya maji, Lakini akamulilia akasema, Bwana wangu, shoka imeanguka ndani ya maji. Elisha akamuuliza imeanguka wapi? Akamuonesha. Hapo hapo mtumishi wa Bwana akaisimamisha hiyo shoka ikatoka ndani ya maji. Oh, wengi wameangusha shoka yao lakini hawatambui. Wangali wanahubiri, wanahubiri, wanaomba, wanaimba, lakini Roho Mtakatifu tayari amekwisha kuondoka, na wanawaza wangali na Roho Mtakatifu tayari ameondoka. Tumulilie Bwana wa majeshi, tumulilie Roho Mtakatifu aturudishie tena utukufu wake, tupate kujua ni wapi tumeanguka na tupate kujitambua, tupate kutubu kama vile Ayubu, kama vile Isaya, oh, kama vile wale ambao wamefunguliwa macho. Oh, Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Haya ni maombi yangu kwako mbele hujaingia katika huyo mwaka ambao umeanza. Tubu, tengeneza maisha yako. Usijiangalie kama wewe ni mchungaji, usijiangalie kama wewe ni muombaji wala muimbaji. Uombe Mungu akufungue macho upate kujitambua. Useme kama vile Daudi alivyosema, chunguza Bwana, chunguza. E Bwana, unichunguze na unijue. Uyajaribu mawazo yangu, ukiwa uovu ndani mwangu kaniongoze kwenye njia ya haki. Tuombe Mungu tujitambue, sababu wengi kazi ya Bwana imeharibika, sababu wengi wanajipatia sheria, wanawaza wameona, kumbe ni vipofu. Wamewaza wanasikia, kumbe ni viziwi. Wanawaza wako katika mstari, kumbe tayari wamekwisha kupotoka na utukufu wa Bwana umeenda. Bwana anasema tutakaposikia maumivu, mateso, tutamrudilia. Sisi tulirudilia, tulishuka, tukatafuta uso wa Bwana wa majeshi. Ametufunulia hiyo siri ya kuwa utukufu wake umeenda, lakini tumuombe sababu amejaa neema, amejaa rehema, amejaa huruma. Haleluya. Na Bwana Yesu akasema, Baba akaniambia mtukuzeni Bwana sababu ya kazi ya Goligota. Isingelikuwa kazi ya Goligota, isingelikuwa kazi ya msalaba, kizazi hiki sijui tungelikuwa wapi, sababu tumetenda maovu, tumetenda maovu, na hasira ya Baba ilikuwa kubwa sana na kali mbele. Tukisoma katika ile kitabu ya Ezekieli, ukianza kusura ya kwanza, unaendelea, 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 soma kitabu ya Ezekieli, utasikia jinsi hasira ya Baba ilikuwa, lakini akiangalia kazi ya mwanao msalabani anatuvumilia. Lakini tujue ya kuwa siku moja neema itakwisha. Siku moja neema itakwisha. Leo ni siku yako. Usikiapo sauti ya Bwana wa majeshi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni kwa neema tumepona, na neema haituruhusu kutenda dhambi, kuendelea katika hali ya dhambi. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tupate kujitambua. Oh Baba, nasema asante, maana uko mwema. Ninakushukuru kwa neema kubwa ambayo umetupatia tukiwa tungali hai. Bwana, unatupatia muda wa kutengeneza maisha yetu. Asante kwa kusaidia kila mmoja wetu apate kujitambua. Uyafungue macho ya kila mmoja wetu, fungua moyo wa kila mmoja wetu apate kujitambua na kushuka na kunyenyekea na kutafuta uso wako na kuacha njia yake mbaya. Bwana wa majeshi, tunaomba neema hiyo. Asante Baba kwa kutusikia na kwa kutupatia Roho yako Mtakatifu kutuongoza. Asante kwa kuturudishia utukufu tena hekaluni. Oh, asante kwa kutupenda upendo wa ajabu, upendo wa ajabu. Ubarikiwe Mwokozi wetu, ubarikiwe Baba, ubarikiwe Baba. Tunataka kuanza mwaka huu mpya na amani na furaha na upendo. Tuanze pamoja na wewe. Tunakushukuru kwa neema kubwa umetupatia. Basi sifa, heshima, uweza na mamlaka vikurudi wewe. Asante Bwana Yesu, maana unafungua mioyo, ile mioyo migumu yote kabisa tumeenda kuifungua, tumeenda kuifungua katika jina la Yesu. Wale ambao wamefungwa wafunguliwe katika jina la Yesu. Waliosetwa wawekwe huru katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi, tunatangaza roho ya toba, tunatangaza roho ya toba katika jina la Yesu Kristo. Watoto wa Bwana wafunguliwe, wawekwe huru katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen.
Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, Natengeneza maisha yangu kwa BWANA, ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu akija anikute tayari. Natengeneza maisha yangu kwa BWANA. Natengeneza maisha yangu kwa BWANA, ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu akija anikute tayari. Utengeneze maisha yako kwa BWANA. Utengeneze maisha yako kwa BWANA, ili Yesu akija akukute tayari. Ili Yesu akija akukute tayari. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu namupa Yesu atawale. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu namupa Yesu atawale. BWANA tawala maisha yangu, tawala. BWANA tawala maisha yangu, tawala.